Takriban dola bilioni 1.28 zililindwa kutokana na mauzo ya nje ya tani 252,000 za kahawa katika kipindi cha miezi 11 iliyopita ya mwaka huu wa bajeti wa Ethiopia, mamlaka ya kahawa na chai ya Ethiopia ilitangaza. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka, Daktari Adugna Debela, alisema kuwa kipaumbele kinatolewa ili kupata mapato ya ziada ya kiasi cha dola bilioni 1.45 kwa kuuza nje hadi tani 45,000 za kahawa hadi Julai 7 mwaka 2024, ambayo ni mwisho wa mwaka wa sasa wa bajeti ya Ethiopia. Adugna alisema matokeo ya mafanikio yanasajiliwa katika sekta zote tangu kuanza kwa mfumo wa uuzaji wa moja kwa moja. Alisema ni asilimia 7 tu ya kahawa yote iliuzwa nje ya nchi kupitia mfumo wa uuzaji wa moja kwa moja katika mwaka uliopita wa Ethiopia, wakati kiasi cha kahawa iliyosafirishwa nje ya nchi kupitia mfumo huo imefika zaidi ya asilimia 90 katika mwaka huu wa bajeti wa Ethiopia. Hapo awali, mauzo ya kahawa yalifanywa tu kupitia soko la bidhaa la Ethiopia, Adugna alisema na kuongeza, kwa sasa hasa mfumo wa uuzaji wa moja kwa moja umekuwa mbadala uliotokana na uboreshaji wa mfumo wa masoko. Mfumo wa uuzaji wa moja kwa moja uliwezesha kuhakikisha manufaa ya wakulima wa kahawa bila kushirikisha mtu na watatu, kuboresha ubora wa kuongeza wingi wa kahawa nje ya nchi pamoja na kuongeza kiwango cha fedha za kigeni zinazopatikana kutokana na mauzo ya kahawa ya nje ya nchi, aliongeza. Mkurugenzi huyo alisema Saudi Arabia, Japan, Marekani, Ubelgiji na Ujerumani ni waagizaji wakuu wa kahawa ya Ethiopia. Wakati huo huo, maonyesho yatakayowezesha kujenga uhusiano wa moja kwa moja kati ya wauzaji wa kahawa nje na wasambazaji yataandaliwa katika mji wa Hawassa kuanzia tarehe 28 hadi 29 Juni mwaka 2024 na pia katika mji wa Jimma kuanzia tarehe 3 na hadi 4 Julai mwaka 2024. Mkurugenzi huyo alisema hadi sasa zaidi ya wauzaji kahawa 300 wamesajiliwa kushiriki maonyesho hayo, huku wauzaji kahawa zaidi ya 100 wameonyesha nia ya kushiriki katika hafla hiyo ambayo itachangia ukuaji wa mapato ya sekta hiyo. Mijadala mbalimbali ya jopo pia itafanyika kando ya maonyesho, aliongeza.